Amenipa John chapter 15 verse 1 to verse 3. John 15 verse 1 to verse 3. Maandiko yanasema hivi: I am the true vine and you and sorry, I am the true vine and my Father is the vineyarder. I'm a vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruits. Verse 3, and you are already clean because of the word. Sema the word. Sema the word. Sema neno. Because of the word which I have spoken to you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe ambao Mungu amenipa tu tukiwa kwa ibada hii, maana kuna ujumbe nilikuwa nao na nilikuwa natarajia kuendeleza mafundisho yetu ya asubuhi, lakini Mungu amenipa ujumbe kwa ibada hii, akasema hii ndio anataka tupate. So ni yeye tu atanisaidia kuipeana vile iko, maana sijaiandaa kwa njia yote. Mungu tu atanisaidia, lakini amenipa tu na kichwa cha ujumbe wake. We belong to Jesus. We belong to Jesus. Sisi ni wa Yesu. Sisi ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaongea na wanafunzi wake akawaambia, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijazungumza kwa undani maandiko haya, Mungu anisaidie kupeana vile ninavyotaka. Andika pia na nitasoma John chapter 1 verse 17. John chapter 1 verse 17. Yohana 1 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi. Hallelujah. Maandiko yanasema, for the law was given through Moses, but grace and the truth came through Jesus Christ. Tarudia. For the law was given through Moses. Sema sheria.
Sheria.
Sema sheria.
Sheria.
Ilipeanwa kupitia kwa Musa.
Kupitia kwa Musa.
For the law was given through Moses. But, sema but. Sema lakini.
Lakini.
But grace and truth. Sema neema na kweli.
Neema na kweli.
Came through Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Sijui Mungu anataka nipeane namna gani hili neno. Nasikia lina uzito sana. Sijui anataka nipeane namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There is something Jesus is sharing with his disciples. Anawaambia, I am the true vine. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Anawaambia wanafunzi wake ambao wameokoka, wametembea na yeye na wanamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa anajaribu kufanya nini hapa? Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kufanya kwa wanafunzi wake ambacho mpaka wa sasa hivi kanisa la Kristo Yesu linastahili, tunastahili kukifanya kwa sababu bado hakijaingia ama hakijakamilika kulingana na makusudi na mapenzi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are the church of grace, the church of Jesus Christ, the church of Jesus Christ which believes in grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa grace na kinaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho kanisa la Kristo Yesu lilipoteza kutokana na wazazi wetu waliotutangulia. Lilipoteza kwa sababu ya tamaa na mawazo ya wanadamu na haja na matamanio ya wanadamu na matumbo na haja zao, wakapoteza hiki kitu kinaitwa grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie kitu leo mpendwa, ndugu yangu, dada yangu. Mimi nikitamka jina hili, nikitamka grace, nasikianga ninatamka Yesu, because grace is Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You cannot separate Jesus from grace. And you cannot connect Jesus to the law and make it. Jesus belongs with grace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanahubiri neema wanachukiwa, by the way, wanachukuliwa kivingine tu kwa sababu they are declaring Jesus. When you say grace, you mean Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But watu wengi wametamka grace, lakini bado wana manifest the law. Wanaongea grace lakini wanaonyesha law. Wanaongea grace lakini wanaishi law. Wanaongea grace lakini wanaabudu law. Wanaongea grace lakini wana preach law. Bwana Yesu asifiwe. But kanisa la Kristo Yesu, ninapotamka Yesu ninamaanisha grace. Ninapotamka grace ninamaanisha Yesu. You cannot separate them because by this, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba the law came through Moses. The law came through Moses, but grace and the truth came through Jesus. And the law was to guide and to govern Israelites, but grace and the truth came to govern the church of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapata kweli. Ndio maana mtu anapoimba hapa, neema, neema, neema imefunuliwa, ninasikia nikiwa nimefika mpaka mbinguni. Nikiwa hapa ninasikia nimeguza Yesu, ninasikia hiyo inaniguza, kwa sababu kwa neema hiyo, kwa neema ndio maana umeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema pale ndio mahali ambapo umepata the grace, umepata the truth. Wewe ambao ni mtu mweusi, wewe ambao ni Mkenya, wewe ambao ni Muganda, wewe ambao ni Mtanzania, wewe ambao ni Mhindu, umepata access kwa Mungu because of grace. So we belong to Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninatamka grace, ninatamka identity yangu, ninatamka mahali ambapo where I belong. When I mention the word grace, I mention where I belong. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati natamka the law, nina mention where Israelites belonged. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting me? Bwana Yesu asifiwe. The church of Jesus, the church belongs to Jesus. Yesu akazungumza akasema, I am the true vine. Wakati Yesu anaongea anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, ni kumaanisha palikuwepo na mzabibu mwingine ama pana mizabibu mingine pia. Hii mizabibu mingine ni aina gani? Anaongea katika John chapter 10, anaongea anasema ya kwamba kuna mwizi ambaye huja, naye akija yeye huja kuiba, kuua na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini mimi nimekuja wawe na uzima. Anasema I am the true shepherd. Wale wengine waliotangulia kama shepherds, wao hawakuwa wachungaji wa ukweli, maana wakati hatari itakapotokea wao pia ukimbia, maana wanaogopa kifo. But I am the true shepherd. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa mauti yanapokuja, ninajipea kipaumbele. Mimi ninakufa kabla kondoo wangu wakufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatangaza, anasema now, I am the true vine. I am the true vine and you are my branches. You are my branches. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That's why wakati ninatamka Yesu, ninasikia nimetamka grace. I want you to understand this. You belong to Jesus. You belong to Jesus. Biblia ikasema the law came through Moses. Bwana Yesu asifiwe. And the law were in effect until John the Baptist. The law were in effect until John the Baptist. Sheria ilikuwa na nguvu Something new began there. Kitu kipya kikaanzia hapo. When John says, now I am here. I am just a witness. I'm here to witness. Somebody is coming. Kuna mtu anakuja akasema, now prepare the way. Kuna jambo jipya lilikuwa linafunguka. Maana the law was until John the Baptist. And now the church was ready, was about to be birthed. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa lilikuwa tayari kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Musa iliyowalinda wana wa Israeli ilikuwa imekuja kufika mwisho wake, na sasa ilikuwa kipindi kingine tena kufunuliwe kitu kinaitwa grace, na grace haingeweza kufunuliwa pasipo Bwana Yesu. Inanishangaza ndugu yangu, dada yangu, nikijiita mimi nimeokoka Mkristo, lakini bado ninataka kuchambua na kujaribu kutafuta venye nitatenda sheria ya Musa. That is nonsense, na hiyo ni kupotea. Hey. Akasema, maana nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kikapotelea wapi? Kikapotelea wapi hiki kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilipotelea mahali ambako hakiwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake, jueni hii, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Pana mizabibu mingine, lakini mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanatembea katika sheria, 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 wanatembea katika mizabibu mingine, lakini wewe, kanisa la Kristo, you belong to Jesus. Anasema ya kwamba today, anaambia Peter ya kwamba nitajenga kanisa langu juu ya mwamba, na wewe nitakupa funguo, nitajenga kanisa langu. Yesu akalianzisha kanisa mwenyewe. Kanisa halikuanzishwa na Musa tena, halikuanzishwa na sheria tena, lilianzishwa na Yesu mwenyewe. The church belongs to Jesus. The church belongs to Jesus, and it should be governed by Jesus. And na Biblia imeniambia kwamba when Jesus came, he came with grace and with truth, meaning there were no truth. Wakati ule mwingine ilikuwa the shadow. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naposema the truth inamaanisha the reality. Bwana Yesu asifiwe sana. The reality. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa wanasikia kwamba atakaye kuja atafariji watu wake, atabeba dhambi zao, alipigwa kama kondoo. Yeye alipigwa kama kondoo, lakini the reality came, akaja na akapigwa kama kondoo, na akaja akabeba dhambi msalabani. Wale walisikia tu, mwenyewe alizichukua, akachukua masikitiko yao. Yeye alipokuja aliyachukua in reality na akaenda Kalvari na kule kutundikwa msalabani. Biblia inasema ilikuwa ni kulaaniwa. Alilaaniwa kwa sababu Biblia inasema kwamba wale ambao wametenda dhambi wakitu walikuwa wanatundikwa, ilikuwa ni ishara ya laana. Akalaaniwa kwa niaba ya wale ambao wangelaaniwa, akachukua masikitiko yao, akachukua masikitiko yangu, akachukua masikitiko yako. Sema alichukua masikitiko yangu. Sema alichukua dhambi zangu, alichukua laana zangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu aliwekwa msalabani alikuwa ameashiria kulaaniwa, na alikuwa analaaniwa na nini? Biblia inatuambia kwamba pasina sheria hakuna dhambi. Alikuwa analaaniwa na sheria. Wakati ambapo sheria imeharibika ama ameharibu, basi alibakia amelaaniwa. Kwa hivyo yeyote ambaye anajaribu kung'ang'ana na ming'ang'ano ya sheria anabakia kubeba laana. Hao ndio wanabakia kubeba laana ambazo hawastahili kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa la Kristo, laana ilibebwa msalabani. Laana ilibebwa msalabani. Sema kwa jina la Yesu, kila laana zilibebwa msalabani. Lazima niwe huru kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu anasema I am the true vine. Maandiko anasema the grace came through Jesus, not only grace but grace and truth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. My brother and sisters, wewe bila Yesu akasema kwamba you are my branches. Bwana Yesu asifiwe sana. Branch inakunywa maji yake na chakula chake kutoka kwa mzabibu kamili wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwenye mzabibu ambao Imemea, branch inakula na kunywa kutoka kwenye ule mzabibu ambayo imemea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ina supply maji kutoka juu na kutoka chini, ina share na ile branch, meaning they are the same. Kama kuna sumu iko ndani ya mzabibu, ile sumu iko ndani ya branch na ndani ya matawi. So you belong to Jesus and you are the branch of Jesus. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu nataka ujifunze hapa na ukamate kabisa. Wewe ni branch ya Yesu. Unakula kwa Yesu na una supply pia kwa Yesu. Mnashirikiana na Yesu, mnashare na Yesu. Kama kuna sumu iko ndani ya Yesu, hiyo sumu inafaa ikae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna sumu ndani ya Yesu, hiyo sumu ikae ndani yako. Kama kuna dawa ndani ya Yesu, hiyo dawa inafaa ipatikane ndani yako. Because you belong to Jesus. You are the branch of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tupige Yesu makofi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. You belong to Jesus, not to Moses. Sema mimi si wa Musa.
Mimi si wa Musa.
Sema mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can we reveal the church? Tufungue ile kanisa sasa. Tulifungue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Without Jesus, there is no church. Without Jesus, there is no church. Without Jesus, there is no church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Are you getting something? Bila Yesu hakuna kanisa. Lakini kwa Yesu, Biblia inasema kwamba I will build my church. Yesu akalianzisha kanisa. Na the same same Biblia inatuambia Yesu anazungumza, maandiko not Yesu lakini maandiko bado Paulo anatuambia kwamba you are the body of Jesus Christ. You are the body of Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi ni wa Kristo. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kwa haraka napomaliza, 1 Corinthians chapter 3:28. Sijui kwa nini Mungu anataka tuweke hii. Ni kama anataka kutusaidia kuelewa kitu mahali. 1 Corinthians chapter 1, chapter 3 verse 23. Maandiko anasema, and you are Christ and Christ is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. You belong to Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukifika hapa utaona mambo makubwa na mambo mazuri sana. You belong to Jesus. You are the branch of Jesus. You belong to him. Unapata matunda kutoka chakula kutoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima wako umefichwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanaweza kaa ndani ya Kristo. Mapepo yanaweza kuingia ndani ya Kristo yakae ndani. Na yataingiaje ndani yako yakae sasa? Bwana Yesu asifiwe. The time has come. You need to reject and say no. Demon cannot stay or enter me. No. Bwana Yesu asifiwe. Sema I belong to Jesus. Sema I belong to Jesus. Sema no demon can enter me. No demon can enter me. No demon can stay in me. Sema in Jesus' name. If there is any demon, sema hivyo, if there is any demon in my life today, I know the truth. I belong to Jesus. Come out and go from today in Jesus' name. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema, become my disciples, not becoming the disciples of the law. Become my disciples, not the disciples of Moses, not disciples of Abraham, not disciples of Isaiah. Become my disciples, and you shall know the truth, and the truth, and the truth, and the truth, and the truth shall set you free. Bwana Yesu asifiwe. When you know this truth, unaanza kujitamkia, unatamka kile ambacho sio cha ukweli huu kiondoke. Mimi ni wa ukweli, ninabakia Yesu. You separate yourself. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukutia moyo ndugu yangu, dada yangu, shikilia Yesu, wachana na vitu vingine ambavyo vinakusumbua akili. Penda Yesu, kamata Yesu, tembea na Yesu, wacha ukose vingine vyote, lakini usikose huyu Yesu. Shikilia Yesu. He is the only true. He is the truth and is the only way. Bwana Yesu asifiwe. The way and truth. Akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Matthew, the same John chapter 14 verse 6, anawaambia, hey, if you know the way, if you know the Father, you shall know, you could know the truth, the way. Akasema, I am the way, the truth and the life. Mahali ambapo anatamkika, he is the grace and the truth. He is the way and the truth. He is our life. He is the truth. He are the true bread from above, the true life. Yeah. The true shepherd. Jesus, only Jesus. Hizi vitu zingine zote ni vitu zingine tofauti. Vingine vyote, mafundisho mengine yote, they are just the shadow to show you that there's something coming. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalikuwa yanaonyesha something is coming. Wakati Musa anachukua kondoo, anaambia wana wa Israeli, kila mtu achinje kondoo. Musa alikuwa anaashiria ya kwamba mwana kondoo anakuja. Wakati Mungu anaona Adamu ametenda dhambi, anakamata kondoo anaua. Alikuwa anamaanisha kuna mwana kondoo anakuja kufa. Wakati Mungu anapomwambia Abrahamu, chukua kondoo ukaende ukasacrifice, anaonyesha kwamba kuna mwana kondoo anakuja. Na wakati Isaya anaongea akisema ya kwamba alisulubiwa, aliuawa, alichubuliwa, akabeba masikitiko yao na akanyamaza kama kondoo anayeongozwa malishoni. Yaani yote hayo yalikuwa ni the shadow of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I am very sure. Hallelujah. Even Moses, wakati alikuwa anaelekeza wana wa Israeli wakichinja kondoo, they did not know what they are doing. Walikuwa wanaonyeshwa kwamba kwa damu ukombozi unakuja, lakini hawakuona. It was just a shadow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akakuja into reality. Bwana Yesu asifiwe. Tumemuona, tumemshuhudia, ameponya, amekomboa. Bwana Yesu asifiwe. Nani hajaponywa na Yesu? Pengine basi haujakubali kuzama ndani yake. Sasa vizuri vizuri, ongezeka kuzama ndani yake. Kama huja experience uponyaji wa Yesu, zama ndani yake uta experience. Bwana Yesu asifiwe. Kama huja experience power ya Yesu ndani ya maisha yako, zama uweze ku experience, because Jesus is so sweet. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaitendewa na Yesu, piga vigelegele na shangwe mzuri. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa Musa. Huyo alikuwa pastor. Huyo alikuwa apostle. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote ni watu. Bwana Yesu asifiwe. But Jesus, you belong to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mali ya Yesu na umeshikamana na yeye. Wewe shikamana na Yesu. Mwanadamu hawezi, Musa angeweza. Hey, Musa alilemewa mpaka akatupa amri 10 chini akakasirika, lakini Yesu anasema ninaenda tu na ninyi, Baba wasamehe tu. Lakini yeye alirusha akaua watu elfu mingi, watu wakakufa kwa sababu ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa kutengeneza sanamu. Lakini Yesu bado anasema hapana, I still love you my son, my daughter, I love you because of the grace, I love you, but because of the law. Musa aliua wana wa Israeli akawagonga ndugu zake na dada zake kwa sababu ya law ambayo alikuwa amepewa. Take it there. Wakaenda na hiyo law. Sikia hii revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akabeba tablet, akabeba law. Kufika nazo hivi akapata washachanganyikiwa, wametengeneza tayari sanamu. Akiwa huko akakasirika. Biblia inasema akarusha ile tablet chini, kuanguka ikavunja na ikawaua maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani law ilikuja kuwaua, ikawaua, law hiyo ikawaua, lakini neema inakuja kuwapatia uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanaanguka, hata kama wamechanganyikiwa, mkono wa neema wa Yesu unasema come back, come back. I still love you my son. Come back, come Back. Akasema wewe kuwa tu kama mwana mpotevu. Kama unajua kweli umepotea, just come back and say, Father, I am back. Forgive me and you shall be saved again. You shall be restored again. You shall be forgiven again. You shall, hey, kama umeingia katika magonjwa kwa sababu ya kuingia katika dhambi zako na uchafu wako. Hey, nani ameona hata watu wamepona hata ukimwi? Yule mtu wa ukimwi amepata ukimwi kwa njia gani? Pengine amepata kwa njia mbaya ya dhambi, lakini anaporudi anasema, Bwana, mimi nilipotea. Baba, mimi nimerudi tena. Akikubali kurudi vizuri vizuri, Yesu anasema hata kama magonjwa hayo umepata kwa njia gani, ninakuponya tena na kurestore as long as you are back. Yani bado uko na mkono wa back. But the law, it is to kill, but the grace is to give you hope. Bwana Yesu asifiwe sana. And life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The grace walks with truth, but the law walks with shadow. The law walks with shadow, but the grace walks with truth. Hey, you belong to Jesus Christ. The grace came through Jesus Christ. And the church were built by Jesus Christ himself at Calvary. The church belongs to Jesus under his grace and his truth. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo shetani anajaribu kukugandamiza, kugandamiza maisha yako kwa njia moja ama ile nyingine, unakataa, unasema, no, Jesus, remember this. Oh, I am your vine. I am your branch. You are my true vine. You are my true vine. I am your branch. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajua kwamba singependa nipruniwe. Now what you need to remember here, Jesus has said, mti ama branch ambayo ni nzuri inapozaa inapruniwa tena, inapaliliwa tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Because you belong to Jesus Christ, go and bear fruits. Go and bear fruits. Go and bear fruits. Bwana Yesu asifiwe. Unataka miujiza fulani katika maisha yako itendeke. Kunayo miujiza mingine ambayo pastor hata akuombee, hata afunge, hata ufanye nini, usipochunga hata unaweza give up na Kristo na imani kwa sababu unataka itendeke, lakini kumbe haitawahi tendeka. Kuna njia moja tu, go and bear fruits. Bwana asifiwe. Anasema kwamba mti unaozaa matunda, I prune that tree ama that branch, na prune, ninatoa zile vitu ambazo zimechakaa, matawi ambayo yamechakaa, ninaupalilia, ninautengeneza vizuri ili uzidi sana na kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale matawi ambayo si mazuri yamechakaa, inawezekana ni magonjwa. Ulizaliwa vizuri ukajipata magonjwa mengine ambayo hayataki kupona. Ulizaliwa vizuri ukajipata na ulemavu mwingine haueleweki. Inawezekana si kulemaa mwili, inawezekana si ugonjwa wa kimwili, lakini kuna magonjwa mengine pia ambayo ni magonjwa ya kiroho. Unapata kwamba kuna matawi mengine ambayo ni ya kiroho yameingia ndani ya maisha yako. Kuna laana ambazo zimeingia kutokana na mambo ambayo watu wameongea kwa sababu ya mistakes zako. Mtu akakutamkia laana, ndugu ama mwanafunzi mwenzako shuleni huko ukiwa mdogo, akakutamkia maneno na yale maneno yanakufuata, yanakukula. Alitamka vitu yanakukula. If you can remember that, wakati unaenda na Bwana Yesu asifiwe. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. This is what I want you to understand. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe hata huwezi ukakumbuka ukatubu. Kuna mambo yamejificha, ni ya kitambo tu, hata huwezi kumbuka. Mengine yanakaa kama jokes. Kama mlikuwa mnafanya jokes, mtu anakuambia wewe ni mjinga, wewe ni kama dogi tu, wewe ni kama malaya tu wewe. Wadada wanaambiwa hivyo, wewe ni malaya tu. Na anakuongelesha na ni kama jokes, ama labda ni hasira za mdada fulani, mmekosania kwa kitu kale ama kale kingine, amekuita kahaba ama malaya. Sasa umefika mahali wewe mwenyewe hauna hiyo kitu ndani ya moyo wako, lakini maisha imekuwa ingine. Sasa unaruka hapo, unaruka pale, unaruka pale, unaruka pale. Unaishi maisha yenyewe hayana ushuhuda, hayako sawa. Yaani vitu zingine zimejificha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata mwenyewe hauelewi. Ukijaribu kusettle, you cannot settle. You are fighting with something, hauelewi ni kitu gani, zimejificha huko chini, lakini Jesus can reveal it. You just go and bear fruits. Maana hayo yataonekana wakati unazaa matunda, yataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atakuwa ana concentrate, anashughulika na huo mti ambao ni mti unazaa matunda, anashughulika hii jani ambalo linazaa matunda hili, anashughulika nalo, aliprune. Na wakati anapoangalia Mambo kama hayo ni majani ambayo yameoza, majani ambayo yamekauka, majani mabaya, anayaondoa, anayaprune. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataprune maisha yako. Go and bear fruits. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaelewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kwamba you are already clean. That's another one. You are already clean. Through what? By the word. By the word. Bakia katika neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo ndiye anayekusafisha. Hili neno ndilo linalokusafisha. As the Church of Jesus Christ. Now I want you to take this, kwa sababu bado hii utaipata wakati tunapozidi kujifunza kuhusu covenants, grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ufunuo utapata hapa. Wakati anapozungumza akisema you are already clean. Unasikia watu wanasema kwamba nataka kusafishwa. Mtu unaweza tafuta kusafishwa na Mungu akutakase, akuoshe. Unapotamka Yesu nisafishe, Yesu nitakase, it is good, si mbaya, lakini pamoja na hiyo nataka ujue njia kamili ya kusafishwa kamili ni by the word of God. That's why hufai kuchukulia neno la Mungu for granted, kuichukulia hivi hivi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndilo unafaa kuchukulia serious. That's why unaambiwa write down, read the word of God. Kuwa na kiu cha kusikiza neno la Mungu sana. Yesu anawaambia wanafunzi wake, you are already clean because of the word that I have given you. I have spoken to you. This word has already cleansed you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kuna pia mambo mengine katika maisha yako hayawezi kuondoka pasina neno la Mungu. Kuna vitu, hata kuna laana ambazo hazitavunjika pasina wewe kukubali na kuzingatia uzito ulio katika neno la Kristo Yesu. Hili neno, Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno ndilo limebeba ukweli na ndilo linakuweka uhuru, ndilo linakusafisha. Bwana asifiwe. Nikija kukuwekelea mkono, be delivered. Ni sawa ninakutamkia be delivered, lakini mtu ambaye anakombolewa vizuri sana na kwa njia nzuri ya kudumu ni yule mtu ambaye kabla hata hajaambiwa be delivered anakuwa tayari na kiu cha kubeba lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama after kuwa delivered spiritually na nguvu za kukombolewa, kutolewa katika yale mapepo, apende neno. Neno linapoingia lina cleanse kabisa, linasafisha, linasafisha, anakuwa clean. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe akaongea akasema kwamba kuna demons ambazo zikiondoka huwa zinaenda zikitembea tembea, zikitembea jangwani, zinatafuta mahali pa kwenda na zinarudi tena mahali ambako zilitoka. Hizo mapepo zinarudi tena zikiangalia pale tulitoka pako aje, pako aje. Biblia inasema mapepo yanapokuja tena, pepo moja likirudi, na ni moja tu, likirudi linapata pako empty na pako pasafi na pako empty. Hey, anasema nitaenda sasa nibebe saba tena nirudi. Tukue wengi sasa. Sasa hawataweza kunitoa tena, walinitoa nikiwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning haufai kubaki empty. Fill your soul and your heart and your mind, your body and your thinking by the word of Jesus Christ. Maana kuna maneno mengi unaweza pata by the way. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho kinafanya watu wengine Wakristo, waumini wa Kristo, mapepo yanarudi yakirudi yakirudi yakirudi, ni kwa sababu ya zile doctrine ambazo zinafanya kupatikana hiyo nafasi, doctrine ambazo ni dhaifu za kukuelekeza kwa sheria and mambo mengine ambayo yanakuwa ni madhaifu ambayo hawezi kupigana na demon. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Kristo linapoingia, Kristo, penda Kristo, wacha Kristo aingie, wacha Kristo ajae sana. Neno la Kristo linapoingia likijaa, demon likija haliwezi kukaa juu ya neno la Kristo. It cannot. Bwana Yesu asifiwe sana. Demon haliwezi kaa hapo. Neno la Kristo ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndipo kuna truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So you belong to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni wa Yesu. Sema mimi ni wa Yesu. Sema I belong to Jesus. Not to sickness. I belong to Jesus. Not to demons. I belong to Jesus. Not to curses. Sema I belong to Jesus. Not to poverty. Yeah, na ukisema hivyo usifikirie unatamka tu, kuna kitu kinafanyika. Sema I belong to Jesus. Not to poverty. I belong to Jesus. Not to shame. I belong to Jesus. Not to sickness. In Jesus' name. In Jesus' name. I belong to Jesus. Sema ukimaanisha